Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Nandy bwana akaweza kukiongea baada ya kupewa kofia. Unajua bwana, jana ilikuwa ni show moja kali sana pale Zanzibar, ambapo alikuwepo Diamond, Alikiba, Harmonize, Konde Boy kutoka pande za Mtwara, Nandy, Zuchu, Mbone, nani Mbosso Khan na nadhani ndo hao ya watu walikuwepo wengi hasa.
Sana sana. Nandy, Zuchu, Nani, Mbosso Khan, Mbosso. Na wasanii wengi wakina IT wa nani, Khadija Kopa walikuwepo wengi sana. Wanaita Khadija Kopa atalipa Zuchu. Watu nimecheka sana.
Kama anasema
Khadija Kopa atalipa Zuchu. Umeelewa?
Khadija Kopa.
Khadija Kopa atalipa Zuchu. Nimecheka sana. Nimeona mtu asema alikuwepo na Khadija Kopa atalipa Zuchu.
Sasa hao watu walipiga show kali sana.
Wote jana walikuwa niamsha sana.
Sasa na watu wawili tunataka tuwazungumzie hapa ni Nandy pamoja na Zuhura au Zuchu au tunaita Zuchuchu.
Na Zuhura, Zuchu. Yeah.
Huyu Nandy yeye ndo ameweza kuposti video kwa sababu jana waliweza kupewa kofia, waliweza kuvikwa kofia watu au watu wawili hawa, Nandy pamoja na Zuchu.
Yeah, okay. Yeah, wao pia. Hao madada hao. Zuchu.
Unaona kila mmoja pale pewa kofia na nini, unajua zile.
Kweli. Yeah.
Imechukua muda mrefu kweli kuipata bwana wao bwana.
Hao madada huenda labda walikuwa hawapati nafasi sana za kwenda kuperform.
Walikuwa wapata nafasi walikuwa hawajapata nafasi ya kwenda kuperform.
Kwa sababu mheshimiwa anajua kwa sababu nishatoa kofia ngapi mpaka sasa hivi na kofia. Ni mtu ambaye ila ana ile mtu wa mahesabu afu
Wamehesabu. Alikuwa anahesabu mpaka samaki baharini.
ana ile claiming capacity kubwa sana. Yaani wewe Diamond nishakupa, nakumbuka ndo mtu wa kwanza nikupaga Mwanza. Na hivyo fulani nishakupa, yani wote anawajua. Kwa hiyo wakina Zuchu na Nandy walikuwa hawajapata bana. Alafu jana unajua bana show ile ya kweli huwezi kupewa mara mbili, labda upewe t-shirt au kitu kingine, yani tofauti na kofia.
Walikuwa hawajapata. Maana msanii hawezi kurudia kofia pale.
Kofia anajua kabisa kwamba wasanii ambao shazuka nao nishawapa kofia karibia wote, umeona.
Okay.
Wakina Rayvanny mpaka akasema kofia ya kupelekewa ni tofauti na kofia ya kufuata. Yani
Manake sasa Rayvanny amejibiwa nao.
na wakina Zuchu na Nandy wamepelekewa.
Na yeye pia wamepelekewa. Kama Zuchu alikuwa kwenye show kabisa.
Jasho linamtoka.
Hai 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 hai. Mashukufu Magufuli hai hai hai, akavishwa pa.
Akawekewa.
Kwa hiyo unaona kabisa naye amepelekewa.
Kabisa.
Kwa hiyo manake Rayvanny asijitape sana
Of course asiongee sana kwamba mimi unajua usiongee, ila kwa sababu yeye ni mtu anakuwa ndo wa kwanza. Yeye anavyosema kwamba yeye ndo wa kwanza ni vizuri, kwa sababu anakuwa amefungua milango ya wengine kwamba nilianzia mimi, baadaye akaja wengine.
kupelekewa.
Umeona? Kwa ndo hivyo.
Sasa Diamond anasema mimi ndo nilianzia, wakafuata wengine.
Kabisa.
Sasa huyu Nandy bwana ameweza naye kuiposti. Unajua tena lazima ajigambe.
Ya kabisa wote.
Lazima ajimwambafai. Au sio?
Japokuwa unajua mimi kumbe nakuja mimi nikachukua nikaanza kuona kama hivi vitu ni vya kawaida sana. Mbona ishakuwa kawaida, kila mtu anapewa, kila mtu anapewa. Kumbe bana bado zina thamani, kwa sababu nilikuja nisome ujumbe alioandika Zuchu nikasema da, kumbe kuna mtu Zuchu naye alikuwa na hamu aipate hii kofia. Umeona?
Tutawaletea hiyo kisikose.
Yeah. Nikasema kumbe mambo ni kumbe hata yani watu bado wanatamani pia. Hata ukipita hata kwa nani kwenye page yake Instagram pale, naye pia aliweza kuandika hivyo, anamshukuru. Kwa maana yake yani walikuwa wanatamani na mimi, yani maana mimi naimba kwa hata sipe kofia, yani wakina nani tu ndio wanapewa. Kwa watu walikuwa wanazitamani sana.
Sana. Sasa hapa naona Nandy bwana kitu ambacho yeye ameweza ku, hebu tuangalie kwanza video alafu tuangalie ni kitu gani ambacho kaweza kuandika.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kofia hii siku ya leo Zanzibar. Magufuli mitano tena. Jamani, nichagulieni pa kuiweka, sijui niweke wapi. Natafakari. CCM oye!
Sasa kama ambavyo umetoka kuitazama hiyo video, hapa Nandy akaja akaposti picha alafu akasema kwamba tuiweke wapi kofia yetu?
Anauliza swali, waiweke wapi? Kwa sababu walionaga mtu wa kwanza kabisa kupewa kofia yeye aliweka kwenye kabati la matuzo.
Tuzo.
Lakini pia na Nandy huwa na tuzo Huwa nazo za East Africa si nini best female za senda kuchukua zingine wapi.
Yeah.
Kwa hiyo unaona yeye ana kakabati kakishikaji, yani japokuwa matuzo sio mengi, ila ana kakabati ambayo anaweka tuzo zake.
Yeah.
Kwa hiyo
Sasa hapa naona comment ya kwanza hapa anasema kwamba kwenye kabati la nguo za Billnass.
da kwa maana yake Billnass nguo
Eti aweke kwenye kabati la nguo za Billnass.
kwa Billnass ameshafukuzwa nguo kazi acha au ana maana gani huyo? Kwamba Billnass kashaacha nguo zake, yani kabati la nguo kaliacha kwa Nandy. Kwa ndo ile kofia ikawekwa mle.
Huyu hapa anasema kwamba da wewe mkorofi sana wewe. Kuna sasa kwamba da ila wewe. Kuna sasa kwamba imeisha hiyo. Kuna sasa kwamba Instagram bana. Kuna sasa kwamba chill please. Kuna sasa kwamba umeona. Kuna sasa kwamba 7 wewe ni mkorofi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba sina la kukomenti maana mawazo yako ndiyo yaliyokuwa yangu pia. Kwa sasa kwamba kamvishe yule sanamu wa pale posta mji mzima tumuone.
Okay.
Kuna sasa kwamba I love you Nandy. Kuna sasa kwamba kwenye tuzo zingine.
Kazichanganye. Naye kaweka kwenye tuzo, mimi ana tuzo yule mdada yule. Kwa hiyo akazichanganya mle mle ndani na kofia kwa maana hapa isha kupewa kama zawadi kipindi nazunguka kwenye kampeni za mwaka 2020. Na anachanganya tu.
Huyu hapa anasema kwamba yani Nandy kuna kapicha alitaka kukatengeneza hapa kwenye page yake. Sasa kapewa kofia kaona hata zile alizoanza kuziposti afute tu kwanza. Kwa sasa kwamba mpale wa Ungweno umependeza. Kwa sasa kwamba kwenye tuzo zetu mami, weka kwenye tuzo zetu. Kwa sasa kwamba umeona ufuate kwanza yale maua, umeona ufute kwanza yale maua maua na mistari, uposti kofia kwanza, umeingia katikati ya project, imeingia katikati ya project.
Ile maua yake alikuwa unajua kama akabakiza ile jeusi, yale mekundu yote si ya blue nini ameyafuta yote.
Akabakiza jeusi tu.
Na amebakiza yale meusi tu.
Sasa hapa naona huyu ni mtu wa umbea huyo.
Okay.
Akaja akaposti hii video alafu na kuandika kwamba Nandy anauliza aiweke wapi kofia?
Swali hilo anauliza iweke wapi? Watu washamjibu kwamba weke kwenye kabati la nguo za Billnass. Naweka kule au weke kwenye matuzo yake, sababu naye pia ni mmoja wa wasanii wa kike Tanzania ambao wana tuzo tofauti ya.
Wanatutoa sana.
Kwa hiyo weka mle kwenye kabati la tuzo, maisha endelee.
Huyu hapa anasema kwamba ila amechelewa sana kuipata. Kulingana na show bwana.
Huko show alikuwa uzuri uzuri, mashow mengine alikuwa huenda alikuwa apate nafasi ya kwenda kuita au alikuwa busy sana.
Huyu hapa anasema kwamba yani sana amechelewa first kuipata. Kwa kwamba amechelewa mno kuipata. First angeipata wa kwanza, ndio alitakiwa kuuliza aiweke wapi Simba baba lao. Kwa sasa kwamba wa kwanza ni Mrisho Mpoto wewe. Kwa sasa kwamba hizo kofia zimeletwa kwa ajili ya kampeni. Kuna mwingine anasema kwamba anasema kwamba Pete alituuliza aivae wapi na alipoivua alituuliza.
Watu wanahamisha mada. Yaani mtu anaongea kitu kingine alafu mtu anakuja na swali jibu jingine kabisa kwamba sio hajaongelea pete, ameongelea kofia. Anasema pete alituuliza kuivaa na je kipindi anaivua alituuliza. Sasa anauliza kofia jamani yaweka wapi mashabiki, alafu wanakuja juu.
Huyu hapa anasema kwamba hizo kofia zimeletwa kwa ajili ya kampeni, mzivae mkiwa juani. Sasa mnataka kuziweka ili weje? Acheni ulimbukeni, vaeni vichwani hadi kampeni ziishe. True story, eh?
Inawezekana ni point kabisa kwamba kwa sababu vijana wangu wanakuwa wanapiga show tunazunguka nao, alafu kwenye majukwani jua linapiga wakati mwingine, kwa hiyo inabidi hizi zinawasaidia kidogo, wao wanakuwa, lakini wenyewe wanaenda kutunza kama vile zawadi.
Ila wao wanaenda kutunza makabatini.
Labda nikawa naelewesha jamani, na hizo kofia wasanii wangu ninawapa kwa ajili ya jua. Kwa hiyo bana natakiwa mzitumie kwa ajili ya jua, lakini ndio hivyo wanakwenda kuzitunza.
Kuna mesa kwamba hiyo kofia ivalishi ile nguo ya ndani.
Watu wengine.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye na subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe. Chao.